Sheria za nchi ziko wazi kabisa. Ni kosa la jinai kutelekeza au kutupa mtoto uliyemzaa, kosa la jinai, na unaweza kufungwa. Tatizo naloliona hapa ni utekelezaji na ufuatiliaji kwa vyombo vyetu, kuanzia serikali ya kijiji au mtaa mpaka kufika polisi na mtendaji. Jambo hili nitoe wito, tusiruhusu katika kijiji chetu kuwa na wazazi ambao wanatunza watoto ambao wanatokana na kutelekezwa kwa watoto wao, wanatupa watoto au wanatelekeza, alafu bibi amechoka, alafu ndio anaanza kutunza mtoto. Hii si sawa, si sawa. Kwa hiyo narudi kwa vijana, ndugu zangu, lazima tuwajibike. Hatuwezi kuwa tunatengeneza mizigo alafu unatupia watu wengine, unatupia wazazi, unatupia babu, unatupia bibi. Bibi naye amechoka, anahangaika na kadi ya matibabu, alafu unamtupia na mtoto, unarudi mjini. Haikubaliki. Na kama kuna wanafanya haya mambo, na mimi mbunge mwe mnaniambia, ili na mimi nijue namna gani ya kuwabana viongozi wafuatilie hawa watu. Hilo halikubaliki, na mimi silikubali kama mbunge wenu. Lazima tuwajibike. Ukiwa na mtoto utunze, ukizaa utunze. Njombe yetu hii inatakiwa ifike mbali. Hatuwezi kuifikisha mbali kama hatutasomesha watoto, na ili tusomeshe lazima tutunze. Ukiwa unatelekeza ni kwamba huyo mtoto anapotea moja kwa moja toka mwanzo. Ndugu zangu, niwaombe sana na niombe viongozi wote, watendaji katika kata hii, Mheshimiwa Diwani, lisimamie hilo na tuwasiliane pale ambapo kuna ulegevu wa kuchukua hatua kwa watu wanaofahamika. Kama anavyosema yule dada, mtu anaeleweka, habari imepelekwa polisi, hakuna hatua zinachukuliwa, anapanda basi, watu wanamuona huyo anakimbia. Hii haiwezekani.